وصدق نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Tukiendelea na darsa la tafsir katika Surat Luqman, na tumefika kwenye aya ya hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Na kama tulivyosema ya kuwa ulama mufassirin wanafanya sana muqarana baina ya Surat Luqman na Suratul Baqara katika hizi aya za kwanza, na ikiwemo aya hii ya leo hudan wa rahmatan lilmuhsinin, ya kuwa katika Suratul Baqara imekuja hudan lilmuttaqin. Hapa kumekuja hudan na kumekuja pia na rahma. Kule ikaja lilmuttaqin na huku ikaja lilmuhsinin. Wanasema ya kuwa hudan inarudi kwenye kitabu, hudan inarudi kwenye kitabu, amma rahmatan inarudi kwenye Alhakim. Kwa vile katika Suratul Baqara hakuna Alhakim, ndo hayokuunganishwa na rahma, lakini kote kuwili kuna alkitab. Kule ni dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, na huku ni tilka ayatul kitabil hakim. Inakuwa rehma imo ndani ya ile hikma, na tumesema ya kuwa hikma hainasibishwi kwa kitabu, hikma inanasibishwa na maandishi, na maandishi pia huwa yanasibishwa na yule aliyetamka. Kwa hiyo hikma hii hata kama imerudi kwenye kitabu, huwa vile vile inarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Qur'ani ni maneno yake. Kwa hiyo rahma inakuwa moja kwa moja inarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hudan, yani kitab inayo hudan na hakim ina rahma, na yote hizo zinapatikaniwa kwa mtu ambaye kwamba ni muhsinin. Muhsin, ihsan ni daraja katika daraja ambazo kwamba yahitajika Muislamu apande afike katika daraja kama hiyo. Na hapa ni muhimu kuunganisha mazungumzo ya ihsan na hadithi ya Jibril alayhi salam. Jibril alimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumfahamisha nguzo za dini. Kuna nguzo za Kiislamu, arkanul Islam, na kuna arkanud din, nguzo za dini. Nguzo za dini zimezungumzwa na ulama ni tatu, lakini Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, Al-Alim Al-Allama Ad-Da'iya, katika kuangalia kwake hadithi kama hii ya Jibril akasema nguzo za dini kwa hakika zinakuwa ni nne, si tatu, kwa sababu Jibril alayhi salam Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo manne, hakumuuliza matatu. Na ulama wakizungumzia arkanuddin wananasibisha arkanuddin na hadithi ya Jibril. Kwa hiyo dalili ni ile ile moja, lakini namna ya kuiangalia na namna ya kutoa kiliomo ndani ya hadithi, kila mmoja anakuwa na muono wake. Hadithi hii ya Jibril alayhi salam alikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele yake kwa adabu, kwa sura ilivyoelezewa na masahaba wapo. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal islam? Swala la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akalijibu. Akaulizwa swala la pili, mal iman? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalijibu. Akaulizwa swala la tatu, mal ihsan? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalijibu. Kisha likaja suala la nne la kuhusu qiyama, as-saa. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe mwenye kuniuliza utakuwa ndio una ujuzi zaidi wa suala hili kuliko mimi. Kwa hiyo ikawa nguzo za dini badala ya kuwa ni tatu ni nne kwa Al-Habib Abu Bakar, wala hizi hazipingani, kwa kuwa je, vitu vya ghaib ziingizwe katika arkan au visiingizwe? Hawa ulama wengine wakaona la, vitu ambavyo kwamba tutaziingiza katika arkanuddin ni zile zenye vitendo twaweza kufanya. Arkanul Islam waweza kufanya, bali ni lazima ufanye shahada, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji. Hizi ni vitu vina vitendo. Arkanul iman, vitendo vya moyo, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, kuamini manabii, kuamini vitabu, kuamini khairi na shari yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni vitendo vya moyo, pia sisi tunatakikaniwa tuzifanye, zafanyika. Na al-ihsan ndio hii ambayo kwamba inaunganisha na hii aya. Al-ihsan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani ilikuwa jawabu kisha na kushindikiza jawabu, manake ingetosha kusema an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Al-ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wewe wamuona. Hiyo ilikuwa yatosha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindikiza jawabu kama hilo kumfahamisha mwanadamu, ikiwa humuoni basi elewa yeye yuwakuona. Na ihsan ni ilmu kubwa. Alislam, lile suala la kwanza, ilitoa ilmu kubwa inayojulikaniwa hivi sasa kama ilmu ya fiqhi. Vitabu vya fiqhi hivi vote vinakuja vinaangukia katika kuhudumikia arkanul Islam. Ukitaka kuelewa vizuri as-sala, ukitaka kuelewa as-siyam, az-zaka, al-hajj, ni mpaka ukapekue vitabu vya fiqhi, na kuna ulama wake maskolas wakubwa wakubwa, na vitabu kadhaa vimejaa. Ukienda kwenye nguzo ya pili, nguzo ya al-iman, ikazaa ilmu kubwa sana inayoitwa ilmu al-aqida, at-tauhid. Ulama wakaandika, maskolas wakubwa, vitabu vimejaa. Ukitaka hii rukun iliyozungumzwa kwa mistari miwili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitabu maalfu ya mapepa, ukayasome uelewe undani wa nguzo kama hii. Na ukienda kwenye rukni ya tatu al-ihsan, nayo ni ilmu. Ilmu yenyewe inaitwa ilmu tasawuf, na jina lingine inaitwa ilmu tazkiya. Ulama fuhul, vitabu vingi vikaandikwa kuihudumikia ilmu kama hii ya ilmu al-ihsan.
Kama vile ilivyohudumikiwa ilmu al-iman, kama vile vile ilivyohudumikiwa ilmu al-islam, kukatoka ulama wakaandika. Ndio maana utakuta mashekhe kutoka zamani katika madrasa huwa kuna somo laitwa at-tasawuf, wafundishwa adabu, wafundishwa akhlaq, wafundishwa sunan, wafundishwa kusafisha moyo, kupenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume. Hii ni ilmu kubwa ya tazkia, kusafisha moyo. Qad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Hii ilmu ya qad aflaha man zakkaha huwezi kufungua vitabu vya fiqhi ukaipata, wala huwezi kufungua vitabu vya tauhidi ukaipata, ni mpaka ufungue vitabu vya tasawuf, vya suluk, vya tazkia, vitabu vilioandikwa na kina al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Sha'rani, al-Imam al-Haddad. Na Mwenyezi Mungu atuwekee alim wa sasa ambaye kwamba amebobea, amekubalika katika ilmu kama hii, al-Allama al-Habib Umar bin Hafidh. Ilmu na vitendo yote mawili anayafanya. Kwa hiyo ihsan inakuweka sawa katika hizo ilmu mbili za kwanza. Ilmu ya al-Islam, ukitaka kuswali kisawa sawa ni lazima uisome ilmu al-ihsan ikufahamishe namna ya kuiswali swala yako sawa sawa. Kuna kuiswali swala kisheria. Kuiswali swala kisheria, umetawadha, huna najisi, umepiga takbiratul ihram, umerukuu, umeitadili, umesujudu, umefanya yote yale ambayo kwamba yatakikaniwa, umemalizana na Mwenyezi Mungu. Lakini al-ihsan haiko hapo ya kufanya wewe uwe na khushui kuanzia kabla hujatawadha kamwe. Yani wewe wataka kwenda kuswali, moyo wako waanza kuandaliwa na ilmu al-ihsan. Ukifika kwenye udhu, utulivu na ukuwa pale, unafundishwa na ilmu al-ihsan. Ukija kuswali swala yako utakayoiswali kwa namna kubwa ya khushu'i na ujra na kuelekea kweli mwili wako na roho yako na akili yako, huipati kwenye fiqhi wala huipati kwenye tauhid. Hii unaipata katika ilmu ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Hii ni ilmu kubwa, imekaa kivyake. Pamoja ya kuwa ilmu kama hii ilipata maadui kuanzia kabla ya miaka 200 mpaka hivi sasa. Hivi sasa maadui wake wamepungua. Kapata maadui wa kuiponda na kuikataa na kuleta kila aina ya ila, kufanya ilmu hizi za kupeleka kwenye shirki, ilmu hizi za kupeleka kwenye bid'a, ilmu hizi hazikuwepo, ilmu hizi maneno yasokuwa na msingi wowote wa dini, lakini ni siasa za utawala ambazo kwamba kila alosoma tarehe aelewa, kuwatia watu hofu, ikawa hakuna namna ya kuwatenganisha watu katika njia maalum, kutawala mji maalum, mpaka kuiponda ilmu kama hii, ndio watoke watu wengine wachukue ardhi, wachukue utawala. Lakini kwa kuwa ilmu ni ya rijal, watu wa maana, bali dini yetu huwezi kuithibitisha kuwa imetufikia kwa salama mpaka uwataje ulama wa tasawuf. Hakuna sanadi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa katikati kuna ulama wa tasawuf ambao kwamba hao walokufurishwa, hao walioambiwa ni watu wa shirki, hao walioambiwa ni watu wa bid'a, wakati hakuna bid'a ya mbele wala nyuma, wala shirki ya mbele wala nyuma, wala kufuru ya mbele wala nyuma. Lakini ilikuwa ni lugha zatumika kama hivi sasa nchi zinapotaka kutawaliwa. Mwamerika akitaka kutawali nchi au kuiponda au kuikazia, ataleta misamiati mikali, haki za binadamu zimekosekana katika nchi kama hii. Basi ndio njia ya kuingia katika ile nchi na kuitandika. Haki za wanawake, haki za minoro, watu ambao kwamba ni kabila ndogo, ataleta kila lugha. Na hiyo ndio lugha iliyotumika, bid'a, shirki. La shirki za kitwa wala za miguu, hakuna shirki wala. Sisi ni masufi tulioko hapa, shirki gani tunazozifanya?
Bid'a gani tunazozifanya? Mimi ni sufi, bali kusema sufi hata ni aibu, kwa sababu ukisoma ilmu ya kisufi ni kubwa. Hata kusema mwenye kuhudumikia masufi pia hatustahiki kamwe. Ni ilmu ya mweka mtu amtambue Mola, amfanye hivi, amwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yake. Hiyo ndio ilmu tasawuf, hiyo ndio ilmu suluk, na vitabu vao ukifungua ndio hayo utakaoyaona ndani yake. Nikimaliza maneno yangu kutaja tu kichache ambacho kwamba kinachohusiana na ihsan, na twafundishwa na hawa ulama walioishughulikia ilmu kama hii, ulama utasawuf, wanasema ya kuwa mtu akianza kuingia katika ihsan huwa yuaingia kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Yani akianza kuswali kwa kuogopa kuadhibiwa. Ukianza kuona hivyo, jua umeanza kuingia katika ihsan, kwa sababu kuna wengine hawaabudu kamwe, hawaswali kabisa, yani yule hata haogopi hiyo adhabu. Lakini ikawa wewe umeanza kuswali, kwa nini waswali? Sitaki kuingia motoni. Ushaanza kumtambua Mwenyezi Mungu sasa, umeanza kuingia katika hiyo barabara. Ukiendelea na ukapata walezi wakakulelea, hofu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ukianza kujazwa ndani ya moyo wako, basi utatoka hapo, utaanza kuingia mahali pa kuona haya unapomkosea Mwenyezi Mungu. Ukifanya makosa fulani inakuja ndani ya roho, sio kuogopa adhabu sasa. Adhabu nishaiogopa, inshajaa. Sasa mimi nahisi haya, imekuwaje mimi nimemaasi Mwenyezi Mungu? Mimi nina uso gani wa kwenda kumwona Mwenyezi Mungu? Mimi ni kama mfanyakazi ndani ya biashara fulani, aweza kuwa hafanyi jambo la makosa kwa kuogopa zile sheria ziliyoko pale, na kuna mwingine akifanya lile kosa huwa yuaona haya, mimi imekuwaje nimefanya jambo kama hili katika shirika kama hili. Sio kuogopa ile sheria, kuona haya, mimi nina uso gani leo wa kumwona meneja wangu kufanya jambo kama hili lisokuwa na maana. Hiyo inakuwa umepanda tena juu. Ukitoka hapo kuzoea hilo na kupata malezi kwa wakubwa ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, watoka hapo wafika sasa, ukifanya ibada waifanya wasikia kupumbaa, raha. Yani ukiswali swala ya faradhi wasikia moyo wako bado nataka kuswali na sunna. Ukiwa nyumbani umekaa waona, kwa nini mimi nikae hivi, wacha niweke mswala nitawadhe niswali sunna. Kwa nini nilale, wacha niamke mimi niswali tahajjud. Nani amekulazimisha? Hakuna alokulazimisha. Roho yangu yapumbaa kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, roho yangu yapumbaa kufungua mswahafu. Hii sasa inakuwa wewe ndo wafika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu juu zaidi. Zote hizi wamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe wamuona, lakini hiyo kana kwamba wamuona kuna daraja sasa, kuna ya juu ya juu ya juu mpaka mwisho wafika katika al-uns. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita Jibril alayhi salam, akimuita Bilal, akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, twataka raha sisi, tupumbaze, kimu tuswali sisi, twasikia raha tukiingia katika swala kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utapata watu wakiingia kwenye swala hawataki kutoka, na kuna wengine hawajaingia wafikiria kutoka, hajaingia wafikiria leo ni mamu gani? Leo hatutoki leo. Hana uns huyo, hapumbai na swala. Anaipumbana swala haangalii leo ni imamu wa ndefu wala imamu wa fupi, bali labda atakereka kamwe imamu wa fupi, atataka kuingia, mimi nimeingia nikae dakika 10 hazikupotea, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu wataka Mola akiingia kwa Mola dakika 2 tu atoke, akienda akae kando kule apige story robo saa ile yuwapumbaa kwenye mastori ya kusengenya, mastori yasokuwa na maana kule ana uns, basi Kuna watu kwenye swala wana uns, hawataki kuondoka ndani ya swala zao. Ndio wale baadhi ya masahaba yasemekana alikuwa anataka kufanya operation kukatwa mguu, akamwambia mkinitaka mimi nikiswali njooni munikate mguu, kwani roho yangu yapotea yenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wale wenye kuangalia mipira, ajabu ya wanaoangalia mipira, wale wapenzi wa kisawasawa wale wamevama, wana uns katika kuangalia mpira. Haumwi na mbu, mbu wauma huku lakini hapigi, lakini njoo kwenye swala hapa hajaja yule yuaja tu tayari anshamsikia, amemgusa, anshahisi, kwa sababu hayumo pale, na kule yumo, ameingia, amevama ndani ya ule mpira mpaka mwili wake hauhisi tena. Na kuna watu wakiingia kwenye ibada hawahisi tena miili yao, wanapata ile uns, kupumbaa katika ibada. Haya ndio machache yanayohusiana na ihsan, na tutakomea hapa. Na leo Masha Allah tuna wenyeji wengi ambao kwamba tuko nao, na kila mmoja inshallah atapata nafasi baada ya kusikia sira pia kwa ufupi, atafupisha wakati ili tuweze kumaliza darsa letu kwa wakati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.